Mmoja ya viongozi wa RS Berkane na mashabiki wao amepongeza, lakini mmoja ya mchezaji anayetajwa wanaosema huyu akija RS Berkane anacheza ni Mukwala.
Ama umempongeza tu? Ah, sawa.
Wakati hapo umekaa Lusajo anatumia nishati yako vibaya. Bana Mukwala hamna kitu. Kule RS Berkane anasema akiingia anapata nafasi.
Maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako.
Na anaanza.
Ana kikosi.
Maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako.
Ila nimeona timu ya Zambia Chipolopolo bwana wamemwita Joshua Mutale kwenye timu ya taifa.
Mara baada ya kuonyesha kiwango bora kwenye michuano ya CAF wakamuita, na ni muda mrefu mwamba alikuwa haitwi bana.
Eh,
Na mwezi wa 6 kuna break ya FIFA wiki ijayo.
eh,
Budo Mutale ameitwa wakati Kisiki kikaa pale, Kisiki sasa mbishi huyo jamaa kutokea kule Manyoni. Yaani kazi yake atakwambia Mutale aachwe. Hatoshi, sio chochote. Mutale kaitwa Chipolopolo. Brother, unapoitwa Zambia Chipolopolo unajua wachezaji walioko pale? Unawafahamu vizuri. Kuitwa tu ni heshima hata usipocheza. Kwa Budo Mutale bana, katika watu ambao wanapaswa kumshukuru Budo Mutale, anapaswa kumshukuru sana Fadlu Davids.
yeah.
Hapa studio mimi hapa Po sijui nani tulishamkatia tamaa Mutale. Mimi nilimkatia tamaa kabisa. Nikasema Mutale kwa kweli shughuli hakuna. Na nikawa nasema hapa Kiarabu, nikawa nasema Mutale mahfe shughuli. Nikawa nasema Mutale khalas, shughuli hakuna. Lakini Fadlu Davids akasema okay, mimi ngoja ni prove what wrong bana. Mutale anajua, akamchukua pembeni akamtia katikati yule pale Mutale. Na sisi tulikuwa tunasema kwamba tunasema Mutale hajui. Kwa nasema Mutale hajaonyesha. Fadlu amemheshimisha Mutale wewe. Yule pale Mutale anakula maisha. Na katika mshahara wake Mutale anaopokea, nusu ya mshahara wake ampatie Fadlu Davids.
Amerudi kwenye fomu yake ama ni viwango vya mwisho wa msimu? Maana mwisho wa msimu kuna ndio sasa wewe mkataba mwaka mmoja Jangwani na Msimbazi kuacha sio shida zao hizo.
Nani amekwambia Mutale ana mkataba wa miaka miwili pale? Bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Sasa ukimwacha Mutale unaenda kuchukua nani sasa hivi? Yaani ukisema labda Simba afanye kitu kimoja tu.
Kwani wachezaji wangapi wamevunjiwa? Amebakisha mwaka mmoja na
Sasa unavunjwa. Yaani ukiwa kwenye top performance unaachwaje?
wametolewa.
Mpaka unavunjiwa Lusajo, ina maana umeonyesha kitu.
Una shughuli. Sasa wewe mtu kama Kambole hajacheza msimu mzima.
Ndio. Ndio maana nimeuliza.
Amevaa tu jezi.
Ni amerejea,
Jezi yenyewe leo nikikuuliza Kambole alikuwa anavaa jezi namba ngapi hujui.
ndio maana nimekuuliza David Pasco amerejea kwenye kiwango chake ama ni viwango vya mwisho wa msimu? Uliwahi kuzungumza hapa David Pasco kwenye Friji Bovu, uliwahi kusema katika ligi yetu na ulimtaja mchezaji hapo ukasema kuna wachezaji ikifika mwisho wa msimu ni kama Messi.
Hiyo inawezekana, lakini
Na ukasema kwamba kuna wachezaji wana viwango vya mwisho wa msimu.
ya ni kweli.
Yaani ikifika
Si hata Chama alikuwa akishafika tu mwisho wa msimu anataka hela.
bado miezi mitatu miwili hivi mnachanganyikiwa, huyu wa kumwacha kweli huyu?
Ndo Yanga Chama amewachanganya Yanga sasa hivi nasikia ameweka kikangoni. Wa huku wa huku wa kule wa kule. Dakika za jioni anakupigia hadi goli la kichwa Chama. Kuna watu wanasema huyu tukimwacha huyu hatutapata replacement yake haraka, ngoja kwanza ale mwaka mmoja tena.
Mbona kama Iniesta
Akipewa mwaka mmoja mwingine, mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, Chama anatembea barabarani, anatembea uwanjani.
wakisinya tu tayari kwanyu.
Kwanyu ngoja sasa ibaki mechi zake kadhaa uone hadi goli la kichwa. Lakini Mutale, to be honest, yani ukisema kabisa ule ukweli wa Mungu, yule jamaa kwa kiwango alichokuwa nacho Power Dynamo, mimi ninamfahamu akiwa kule almost karibia misimu mitatu kwenye top performance, hajawahi kudrop kabisa.
Ndio
Lakini alipokuja kuflop pale Simba, tukaanza kumhukumu kwa kuflop kwake Simba, lakini tukirejea yale aliyokuwa akiyafanya Power Dynamo ni makubwa zaidi ya mbona hafanyi. Kwa sisi tulikuwa tunataka kuona mbona hafanyi, na mwisho wa siku tukawa tunataka kujua kuna kitu gani ambacho kiko behind kinamtafuna, lakini kocha amekingamua. Sasa credit anapewa nani? Ni kocha Fadlu Davids of course. Kwa hiyo sio kiwango cha mwisho wa msimu. Hivi ukimwangalia Mutale kweli anatafuta mkataba kweli kwa mwendo ule anaopiga, ile si zaidi ya mkataba ile sasa.
huenda akawa anapiga kujilinda, jua kali. Gazeti la Mwanaspoti limeandika hapa, kesho Jumatano Simba versus Singida Black Stars saa 10 kamili jioni KMC Complex. Hapa kuna picha ya mwamuzi refa Dahane Beida kutoka Mauritania ambaye amebebeshwa lawama kutokana na kadi nyekundu aliyoitoa. Lakini pia kuna picha ya uwanja wa Mkapa, ndio uwanja wenye matokeo mazuri kwa Simba katika michuano ya kimataifa tangu iliporudi kuanzia msimu mwaka 2018-19. Mbinu kiufundi katika mechi ya marudiano, Simba ilicheza tofauti kimbinu na ilivyokuwa ugenini. Ukali wa Berkane, Berkane imepoteza mechi moja pekee ya CAF msimu huu ikishinda 11 na sare 2.
Amepoteza na nani? Na Constantine peke yake ya.
Constantine alifungwa ugenini ile goli 1-0
Simba amepoteza mechi tatu sasa mpaka msimu unaisha. Sababu alifungwa na Ale Constantine ugenini 2-1, akaja akafungwa na Al Masry kule Suez Canal mechi ya pili, akaja akafungwa na Berkane mechi tatu.
na Berkane Morocco.
Kwa hiyo Fadlu Davids ni kama mkombozi wa ng'ambo. Makocha wengi walishindwa kutafuna ule mfupa, Fadlu Davids akaweza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba wanapaswa kumfanyia sherehe. Hawezi ukasikia sherehe wamefanya Jangwani jana, sherehe kubwa vile, alafu Simba hawajamfanyia Fadlu sherehe mpaka sasa hivi.
Kuna taarifa ya mwisho hapa kwenye gazeti Mwanaspoti limeandika Feitoto aingiza vitani mabosi. Maneno yameandikwa kwa rangi ya njano huko nyuma kukiwa na ubao wa kijani.
Habari ninayo hiyo kwenye friji bovu hiyo.
Sasa tunakuja kwenye friji bovu, lakini pia David Pasco, kwanza nikukumbushe leo ni Jumanne na Jumapili hukuwepo, tunafahamu ulikuwa Zanzibar, na kuna msikilizaji huenda naye Jumapili hakuwepo, alikuwa Zanzibar kwenye fainali kombe la shirikisho na ulifuatilia, lakini waliokuwa Zanzibar kwenye mechi ya fainali na wale ambao walishindwa kufika Kawe kwa sababu tofauti tofauti, Bwana mtumishi wa Mungu amewakumbuka na leo ameachilia.
Ndio. Lakini si nilifuatilia. Ndio. Ndio.